Hmm? Si unajua mimi naishi na wazazi.
Kuna wakati mwingine inabidi ujiongeze, Latifa. Eh? Si unamuomba mama wako tu kwamba unakuja, unamwomba ruhusa. Na unamweleza hali nilionayo.
Subiri. Mfano ni mtoto wa kike. Ukazaa mtoto wako. Alafu mtoto wako anakuambia tu, "Mama, naomba niondoke, kuna sehemu naenda kukaa." Ungemwelewa kweli? Au nafikiri kirahisi rahisi mama yangu anaweza kunielewa? Hmm? Siwezi kuja kukaa mimi huku.
Ah ah. Latifa. Pamoja na yote ninayozungumza, hebu jaribu kuvuta taswira ya hichi ambacho nakimaanisha. Ha? Mama yangu pale anapoenda chooni kama akijisaidia, mimi nitawezaje kwenda kumtawaza mama yangu? Mdogo wangu akienda chooni pengine kujisaidia, mimi nitaanza vipi kumtawaza mdogo wangu? Hata naye keshakuwa mkubwa. Na uliahidi kunisaidia kwenye hali na mali. Hebu jaribu kuvuta picha kama wewe ndo ungekuwa mimi na mimi nikawa wewe. Hizi zingine ni laana za kujitakia kwa upande wangu mimi. Nitawezaje mama amenizaa alafu leo tena mama
Basi. Usijali. Mimi nitakusaidia kwa hilo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo sasa hivi
Haina haja kushukuru. Kwa sababu ukifanyiwa wema, na ujitahidi umfanyie mwenzako wema.
Mungu anajua. Kwa hiyo itabidi basi uwahi nyumbani mara moja ukafanya maandalizi ili uweze kurudi asubuhi tukiamka umeamkia na mama.
Sawa, haina shida.